Ukiona dalili hizi kwenye mwili wako au tuseme kwenye maisha yako, basi ujue kabisa moja kwa moja una vifungo vya kiuchumi. Utajuaje kama una vifungo vya kiuchumi au umefungwa kiuchumi? Leo nakwenda kueleza dalili hizi muhimu ambazo ukiziona zipo kwenye maisha yako, inabidi uchukue hatua kwa haraka sana, maana zinaonyesha una vifungo vya kiuchumi. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo ambapo nimeandalia somo kuja kueleza na vifungo hivi vya kiuchumi. Inaweza kuwa labda watu wamekufanyia kichawi au wengine wamekuendea kwa waganga wakakufunga uchumi wako kwa njia yoyote ile ili usiweze kufanikiwa au kuendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo hivyo vifungo vinakuwa vinakusumbua sana kwenye mambo yako ya uchumi. Na hizi ni dalili muhimu ambazo utaziona kwenye maisha yako ujue kwamba una vifungo vya kiuchumi. Na dalili moja ya kwanza ni kwamba utakuwa kila ukifanya biashara, ukifanya kazi, pesa utakuwa hauioni. Yaani tunaposema kwamba hauioni, inakuwa kwamba pesa zinapotea tu, zinaisha, unatumia mara ukipata pesa inatokea changamoto hii, mara changamoto hii, ili mradi tu zile pesa ziondoke kwenye mikono yako. Yaani utakapopata pesa na matatizo nayo yanaambatana na zile pesa. Yaani ili mradi tu kwamba zile pesa ziondoke kwenye mikono yako. Basi ujue kabisa inabidi uchukue hatua mapema, ushtuke mapema. Hiyo sio kawaida, hilo ni tatizo, hiyo ni kifungo cha uchumi, ni vifungo vya uchumi, ili tu pesa ziondoke kwenye mikono yako, kwenye maisha yako, na ubaki kuwa masikini. Ukiona unafanya biashara, unafanya kazi, ila hela hauioni, pesa inakuwa inaondoka, ujue kabisa wewe una kifungo cha uchumi. Hiyo ni dalili moja wapo nayoenda kuelezea ambayo inakuonyesha kwamba una dalili za vifungo vya uchumi. Ukiona kwamba pesa haionekani kwenye maisha yako, unafanya biashara kabisa, unaona unauza, lakini bado pesa itapotea na kuisha, hiyo ni dalili ya kwanza ya kwamba una vifungo vya kiuchumi. Na dalili nyingine ni kwamba hela kwako inakuwa ni daraja na wala sio kituo. Naposema kwamba pesa kwako inakuwa ni daraja na wala sio kituo, namaanisha kwamba yani pesa inakuwa inapita tu mikononi mwako na wala sio yenye kukaa. Yaani utapata pesa lakini ile pesa lazima tu uitumie iishe. Yaani pesa kwako wewe haikai. Pesa inakuwa ni kama daraja tu inapita kwako na kwenda kwa watu wengine. Inakuwa sio kituo kwako. Yaani pesa kwako huwa haijai, haiongezeki kwako, pesa inapita tu, unabakiji upo mtupu. Hiyo ni dalili moja kubwa sana ya kuonyesha kwamba wewe una vifungo vya kiuchumi, watu wamekufunga kiuchumi, wanataka usiendelee, ubaki hivyo hivyo, ubaki kuwa maskini na wala usiwe mtu wa kutajirika wala kuendelea kimaisha. Labda wanaona utasaidia familia yako, ndugu zako, maisha yako yatabadilika. Kwa watu unakuta wengine wamekuendea kwa watu kufanya vitu vibaya, kwa wanakuwa wamekupatia kifungo cha uchumi. Pesa kwako zinakuwa zinapita na wala hazikai. Pesa zinakuwa ni daraja tu kwako zinapita na wala hazifanyi kituo kwenye maisha yako. Hiyo ni dalili ya pili muhimu sana. Ukiona inabidi uchukue hatua, ujue kabisa kwako una vifungo vya kiuchumi na inabidi uanze kujishughulikia kufungua vifungo hivyo ili pesa kwako iwe kituo na wala isiwe ni daraja. Na dalili nyingine ya tatu ni kwamba wale watu ambao walikuwa na msaada na wewe, au watu ambao wangetakiwa wakusaidie kukuondoa katika sehemu moja kwenda nyingine, watu wakusaidie kwenye matatizo, basi utaona watu wakianza kukukwepa au wengine wakianza kukukimbia kabisa, wengine hawataki hata kukuona wala kukusaidia, hata kukipigia simu yako hawapokei. Yaani wale watu ambao walikuwa wanatakiwa wakupe msaada kwako wanaanza kukuchukia bila sababu. Bila sababu yoyote hujamkosea mtu, unashangaa wameanza kukuchukia. Na watu ambao ndio walikuwa karibu kwako inabidi wakupe msaada katika kipindi ambacho ulikuwa unawahitaji. Watu wataanza kukuchukia bila sababu, mara wakupokelei simu, hawataki hata kuonana na wewe kabisa. Hapo ujue kwamba una vifungo vya kiuchumi, yani haitakiwi upate mtu yoyote atakaye kuondoa kwenye umaskini au atakaye kusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukiona hivyo, tafadhali usikae kimya, inabidi uhangaikie mwili wako, ushughulikie mwili wako kuondoa vifungo hivyo vya kiuchumi. Hapo ndipo utaanza kuona maendeleo. Bila hivyo utabaki hivyo hivyo ukiendelea kuona watu wana pesa, ila wewe pesa kwako zitakuwa zinapita tu, hakutokuwa na mtu wa kukusaidia, wala hata ukijikwamua ukifanya biashara hutoona maendeleo kwa sababu ya vifungo hivyo vya kiuchumi.
Na sababu ya mwisho utakayoiona kwenye maisha yako ujue kabisa kwamba una kifungo cha kiuchumi ni kwamba pesa kwako zitakuwa hazipatikani. Yaani kama umepata pesa, mpaka ile pesa itakapoisha ndipo utakuja kupata pesa nyingine. Yaani huwezi ukawa na hela huwezi kuweka hela ya ziada. Yaani ukiwa na hela lazima ile uliyokuwa nayo iishe kwanza ndipo utapata pesa zingine. Yaani huwezi ukawa na pesa ikabaki mpaka ikabaki ya ziada afu ukapata tena nyingine. Yaani mambo yako hayawezi kufunguka mpaka ile pesa ambayo uko nayo iishe kwanza ndipo unaweza kupata pesa nyingine. Basi hapo ujue kwamba una kifungo cha kiuchumi. Yaani wewe huwezi ukapata pesa mpaka ukapata ya kuweka na akiba. Yaani kama umepata 50,000 mpaka ile hela iishe yote, ibaki 1,000, 2,000 ndio unaweza ukapata tena 30,000 au shilingi ngapi. Yaani pesa huwa huwezi kuweka hata pesa ya ziada. Basi hapo ujue moja kwa moja kwamba una kifungo cha kiuchumi. Watu wamekufunga kiuchumi ili usiendelee, na pesa zitakuwa kwako zinapita, hutaona pesa, hutopata watu wa kukusaidia, maisha yako yatabaki kuwa ya chini wewe na familia yako kama usipotumia dawa kwa ajili ya kufungua mwili wako kiuchumi. Watu waliokufanyia vitu vibaya, namna ya kufanya vitu viweze kwenda mbele, unabidi ujifungue kwanza mwili wako, uondoe vifungo vyote vilivyopo kwenye mwili wako. Hapo ndipo utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona pesa sasa zikiwa zinamiminika kwenye maisha yako kwa kutumia hivyo vitu nitakavyokuelekeza. Lakini cha msingi ni kwamba inatakiwa ukiona dalili hizo nilizokuelezea hapo ujue kabisa kwamba sio kawaida kwenye maisha yako kuwa hivyo ulivyo, ila una vifungo vya kiuchumi. Namba zangu nitaweka hapo kwenye comment. Mtu atakayehitaji kuwasiliana na mimi kwa ajili ya dawa za kuondoa vifungo kwenye mwili, tutawasiliana. Ila ukiona dalili hizo, tafadhali hata usipokuja kwangu, ila anza kujihangaikia tu kufungua mwili wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na wewe kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kile tutakapokuwa tunaposti video mpya. Asanteni.